نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم أرنا حق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا باطلا باطلا وارزقنا اجتنابه فإنك على كل شيء قدير. اللهم فتحنا فإنك خير فاتحين، اللهم أنصرنا فإنك خير ناصرين برحمتك يا أرحم الراحمين يا عزيز يا غفار يا مجيب دعواتا استجيب دعانا يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين.
Inshallah, kwa upande wetu tumekwisha fungua mkutano wetu kwa upande wa Uislamu na tumemkabidhi Mwenyezi Mungu.
Mungu muumba wa mbingu na nchi, kwa ajili ya ratiba ya leo. Asante kwa uzima uliotupa wanao hata tukawepo katika viwanja hivi kwa siku ya leo.
Katika mazungumzo ambayo tutakayokuwa tunayazungumza au katika mada ambayo itakayokuwa inafikishwa, kikubwa ni kuweza kusikiliza, kutafakari na hatimaye kuweza kuyafanyia kazi. Lakini kwa namna moja ama nyingine tujaribu kuwa ni wenye kusoma zaidi kuliko kuwa katika hali ya ushabiki. Lakini walimu wa pande zote mbili tunahitaji waweze kutengeneza mazingira ya kuwa ni wafundishaji zaidi kuliko kuwa ni washambuliaji. Mada itakapokuwa inahusu katika imani yako, jaribu kuifundisha vizuri, na baadaye mwenzako pia naye atakuja atafundisha mfano wa vile. Kisha baada ya dakika 10 10 kila mmoja atajaribu kupita kwa ajili ya kuweka hoja za msingi katika mazungumzo ambayo mwenzake amekuwa ameyazungumza. Kwa hiyo naomba walimu wetu mtumie busara kubwa sana na hekima katika ufikishaji wa mada, ili tusije tukawatafutia sababu wale ambao wasiotakia heri mkutano huu wakasema baadaye kwamba si tuliona tumewaambia, lakini tujaribu sisi kuwa na hekima kubwa zaidi kuliko wao. Asante mwenyekiti mwenza.
Asante. Mimi wana maswali, wanataka kujua kwa nini jana hamjafanya mkutano na leo mnafanya. Usimuulize mtu yoyote, nenda kwa mwenyekiti wa kule muulize, au njoo kwa mwenyekiti wa huku, atakupa majawabu.
Naomba mada tufikishe kwa dakika 20 20 badala ya dakika 30 30. Dakika 10 10 za nyongeza ziendelee kubaki vile vile dakika 10 10. Nilikuwa na shauri hilo.
Naam, huyo ni muadhini, sio bwana mdogo, ni Sheikh Shafi.
Bwana, hiyo simsimamie.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin, summa salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada ya rehema kipenzi chake Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu na ndugu zetu katika Adam msiopata bahati ya kuwa Waislamu, mada ambayo tunataka tuizungumze, ipi dini ya manabii? Dunia mpaka leo ilipofika, kuna dini nyingi sana katika dunia ambazo zimetengenezwa na wanadamu, lakini katika hizo tunaambiwa kuna dini kuu mbili. Wanasema kuna Ukristo na kuna Uislamu. Lakini tukiamua kuangalia katika dini kuu mbili hizi, lazima kutakuwa dini moja ambayo siyo ya haki ama siyo ya kweli. Waislamu wao wanasema Uislamu ni dini ya haki ambayo Mungu anaikubali, ndiyo imani yetu, na tunaamini manabii wote walikuwa Waislamu. Hii ndio imani yetu sisi Waislamu, kwa sababu tunajua kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala alipomuumba Adam Teremshwa katika dunia. Watu wote duniani tunakubaliana kwamba tumetokana na Adam, baba yetu Adam, mama yetu Hawa. Lakini Adam aliposhushwa katika dunia, kwa mujibu wa imani yetu ya Kiislamu, Mungu alimteremshia uongozi, akamwambia uongozi huo atakayefuata atakuwa amefanikiwa na atakayeacha atakuwa amepata hasara. Akamteremshia kitu kinachoitwa dini. Dini ni nini sasa? Dini ni mfumo ambao Mungu katuletea wanadamu. Ndani ya mfumo huo kuna maamrisho yake na kuna makatazo yake. Waislamu tunasema dini aliyoteremshiwa Adam, baba yetu, ambaye watu wote tunakubaliana duniani, aliteremshiwa dini gani? Sura ya pili aya 213 Qur'an.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Aha.
Watu wote
Mungu anasema katika Qur'an, anasema kana nnasu, watu wote.
walikuwa wa dini moja ya haki aliyokuja nayo Nabii Adam.
Ala, Mungu anasema toka Adamu analetwa katika dunia, Mungu anasema watu wote walikuwa na dini moja ya haki aliyokuja nayo Adam. Kwa hiyo Qur'ani inatuambia Adamu wakati anateremshwa katika dunia, Mungu alimpelekea dini ya haki, lakini hatujajua dini ya haki ni ipi. Inawezekana Waislamu tukasema Adamu alikuwa dini ya haki, sio Uislamu. Inawezekana ikawa dini ya upande wa pili au Yahudi au dini nyingine yoyote. Mungu anatuambia walikuwa na dini moja ya haki aliyokuja nayo Nabii Adam. Sasa Adamu alikuja na dini gani? Huyu ndio baba wa viumbe tunamwangalia, alikuja na dini gani? Inawezekana sio Uislamu au inawezekana sio Uyahudi, inawezekana dini nyingine. Qur'ani, Mungu anatujibu hiyo dini ya haki aliyokuja nayo Nabii Adam, sura ya 3 aya 19 Qur'an.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Aha.
Bila shaka
Mungu anasema bila shaka
dini ya haki
hiyo dini ya haki aliyokuja nayo Nabii Adam
mbele ya Mwenyezi Mungu
mbele ya Mwenyezi Mungu.
ni Uislamu.
Ala, Mungu anasema hiyo dini aliyokuja nayo Nabii Adam ni Uislamu. Kwa hiyo Waislamu hapa tunatembea kifua kipana, tunaringa kwamba dini yetu kwenye maandiko ipo, kumbe na mtu mwingine akija naye atuthibitishie Adamu alikuwa Myahudi au alikuwa dini gani? Sisi tunasema Waislamu, imani yetu Qur'ani inatuambia Adamu alikuwa Muislamu. La, kama mtu atabisha, atokee mtu atuambie kwa mujibu wa vitabu vyake kwamba Adamu hakuwa Muislamu, alikuwa na dini fulani, lakini Qur'ani inatuambia Adam alikuwa Muislamu. Rudi 2:213 Qur'ani. Kisha
Kisha wakahitilafiana,
lakini baada ya Adam kuwa Muislamu, Mungu anasema watu wakatofautiana, wakaenda kinyume, wakaacha Uislamu. Sasa
basi Mwenyezi Mungu akawateremshia manabii, akawateremshia vitabu.
Mungu akaona hapana, watu washaenda kinyume, wameacha Uislamu dini ya Adam. Mungu sasa akawateremshia manabii, lakini Mungu akajua hawa manabii ninaowapeleka hawa watu watawadai ushahidi. Wakienda kusema kwamba Uislamu ndiyo dini bila kutoa ushahidi, wanadamu hawatokubali. Akafanyaje Mungu?
Basi akawateremshia manabii watoa habari njema na waonyao,
Mungu akawateremsha manabii watu wao habari njema na waonyao.
na pamoja nao akawateremshia vitabu vilivyoshikamana na haki
Mungu akaona hapana, akawateremshia vitabu ambavyo vimeshikamana na haki. Akateremsha Torati, akateremsha Zaburi, akateremsha Injili. Lengo la kuteremsha vitabu hivyo nini sasa?
ili vihukumu baina ya watu katika yale waliohitilafiana.
Katika lengo sasa, Mungu anasema vitabu hivyo vihukumu baina ya watu katika yale mambo ambayo wametofautiana. Mungu anatuambia kwa mujibu wa Qur'an kwamba Adam alikuwa Muislamu. Kwa nini Waislamu tusitembee kifua kipana? Kumbe hata baba wa viumbe alikuwa Muislamu kwa mujibu wa imani yetu. Kama hakuwa Muislamu, wenzetu mtu mwingine akija akatuambia hapana.
Bwana huyo hakuwa Muislamu, alikuwa na dini ya upande fulani. Mungu anasema akawateremsha manabii walioshikamana na haki pamoja nao akawapa vitabu. Inawezekana Adamu akawa Muislamu, lakini kuna mtu akaja kuleta dini nyingine. Kizazi cha Adamu kikaondoka, akaja Nuhu alayhi salam. Nuhu naye alikuwa na dini gani? 71:26 Qur'an.
Aya 71:26 Qur'ani inasema, A'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Aha. Aha.
Na Nuhu akazidi kusema,
Qur'ani inatuambia Nuhu aliwalingania watu wake, watu wake wakawa hawamkubali. Nuhu akaomba dua kwa Mwenyezi Mungu, akazidi kusema, akasemaje?
Mola wangu usimwache juu ya ardhi mkazi wake yoyote katika makafiri.
Anamwambia la tadhara ala al-ardhi min al-kafirina dayara, usiache katika ardhi mkazi wake yoyote katika makafiri. Endelea.
Hakika ukiwaacha utapoteza watu wako waliotengenea,
Kama utawaacha hao watapoteza watu wako waliotengenea. Kisha
wala hawatazalia watoto waovu wenye kufuru kama wao.
endelea.
Mola wangu
Nuhu anamwambia Mungu, Mola wangu
unighufirie mimi Nuhu na wazee wangu mimi Nuhu
nisamehe mimi Nuhu na wazee wangu mimi Nuhu
na kila aliyeingia nyumbani mwangu
na kila ambaye ameingia katika nyumba yangu hali ya kuwa ni Muislamu.
hali ya kuwa ni Muislamu,
Endelea.
na Waislamu wanaume
Nuhu anasema uwasamehe Waislamu wanaume na Waislamu wanawake, inatosha.
na Waislamu wanawake.
La, kumbe hata Nuhu naye alikuwa Muislamu. Kama sio Muislamu, wenzetu watatuambia alikuwa na dini gani? Lakini kwa mujibu wa Qur'ani, Adam Muislamu, Nuhu Muislamu. Sasa hii dini nyingine zinatoka wapi? Na mtu akija atufundishe tuelewe. Waislamu tunatembea kifua kipana, tunaringa. Ukituuliza Adam Muislamu tunakupa haya, ukituuliza Nuhu Muislamu tunakupa haya. Lazima tutembee kifua kipana na turinge kwamba Adam Muislamu, Nuhu Muislamu. Hizi dini nyingine sasa zimetokea upande gani? Ipi dini ya manabii? Nuhu Muislamu, Adam Muislamu, kizazi kikaenda kikaja mpaka kwa Ibrahimu alayhi salam. Wenzetu upande wa pili wakatuambia Ibrahimu ni baba yao wa imani, na sisi Waislamu tukasema Ibrahimu ni baba yetu wa imani, kwa sababu Mungu anasema watakhadha Allahu Ibrahima khalila, kwamba Mungu amemchagua Ibrahimu kuwa kipenzi. Mayahudi na Wakristo walimfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakamwambia, bwana wewe, hujui kama Ibrahimu alikuwa Myahudi? Hujui kama Ibrahimu alikuwa Mkristo? Mungu akateremsha haya, anajibu majibu yale. Sura ya 3 aya 65 Qur'an.
367 Qur'an inasema
365 Qur'an.
365.
Aha.
A'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Aha.
365 Qur'ani. 67 Ibrahimu 65 inasema, enyi watu mliopewa kitabu,
Mungu anawauliza, enyi watu ambao mmepewa kitabu,
mbona mnashindana juu ya Ibrahim? Mbona mnabishana juu ya Ibrahim
mbona mnabishana juu ya Ibrahimu? Nyinyi mnasema Myahudi, huyo anasema Mkristo, huyo anasema Muislamu. Mbona mnabishana juu ya Ibrahimu nyie?
na hali Taurati na Injili havikuteremshwa ila baada yake?
Endelea.
Basi je, hamfahamu Ibrahimu hakuwa Myahudi wala Mkristo?
Je, ndio? Wala Mungu anakataa, anasema makana Ibrahimu Yahudia wala Nasrania. Ibrahimu hakuwa Myahudi wala hakuwa Mkristo. Mungu anakataa. Wenzetu upande wa pili watatuambia ipi dini ya manabii? Si tunasema manabii wote ni Waislamu. Sasa wewe Ibrahimu hukuwa Myahudi wala Mkristo, ulikuwa dini gani? 679 Qur'an.
679 Qur'ani inasema, A'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Aha. Aha.
679 inasema
Mungu anasema Ibrahimu,
Ibrahimu anasema, mimi Ibrahimu nimeuelekeza uso wangu kwa yule aliyeziumba mbingu na ardhi,
mimi Ibrahimu nimeuelekeza uso wangu kwa yule aliyeziumba mbingu na ardhi,
hali ya kuwa nimeacha dini za upotevu.
hali ya kuwa nimeacha dini zote za upotevu.
Mimi Ibrahimu ni Muislamu.
Mimi Ibrahimu, mimi ni Muislamu jamani. Ibrahimu anasema mimi Muislamu. Manabii wote walikuwa Waislamu. Adam Muislamu, Nuhu Muislamu, Ibrahimu Muislamu. Tena Ibrahimu alikuwa na cheo msikitini 16:120 Qur'an.
16:120 Qur'ani inasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Aha.
16:120 naisoma kama ilivyoandikwa.
Ndio.
Hakika Ibrahimu
Mungu anasema hakika Ibrahimu nani?
alikuwa imamu.
Inatosha. Mungu anasema Ibrahimu alikuwa imamu tena safi kama Muislamu. Waislamu sisi tulivyo. Adam Muislamu, Nuhu Muislamu, Ibrahimu Muislamu. Na nilitoa somo hili na maana kubwa sana katika kulitoa. Waislamu imani yetu, Adam Muislamu tumeonyesha kwa mujibu wa maandiko. Nuhu Muislamu tumeonyesha kwa mujibu wa maandiko. Ibrahimu Muislamu tumeonyesha kwa mujibu wa maandiko. Sasa hizi dini nyingine zinatoka wapi? Manabii gani walikuwa na dini kinyume na Uislamu? Kizazi cha Ibrahimu kikaenda zake, akaja Musa alayhi salam, wengine wakamwita Moses. Musa alikuwa na dini gani naye? 10:84 Qur'an.
A'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Aha.
Na Musa akazidi kusema,
Musa kuna maneno kawaambia watu wake. Musa akazidi kusema,
enyi kaumu yangu,
enyi kaumu yangu nyinyi,
ikiwa ninyi mumemwamini Mwenyezi Mungu,
kama nyinyi kweli mmemwamini Mwenyezi Mungu, basi
basi mtegemeeni yeye
mtegemeeni yeye.
kama ninyi ni Waislamu kweli.
Kama nyinyi ni Waislamu kweli. Ala, Musa na watu wake nao Waislamu. Waislamu ibada zetu tunafanya msikitini. Musa naye alikuwa anafanya wapi? Niguse kidogo Matendo 15:21.
15:21 Matendo ya Mitume inasema kwa maana samahani, Matendo ya Mitume 15:21,
Aha. Aha. Kwa hiyo Adamu Muislamu, Nuhu Muislamu, Ibrahimu Muislamu, Musa Muislamu, kwa mujibu imani yetu sisi ya Kiislamu na kwa mujibu wa maandiko. Aha.
kwa maana
Biblia inasema kwa maana
tangu zamani za kale
tangu zamani za kale Musa
Musa anao watu wahubiri wa mambo yake
ana watu wahuburio mambo yake katika kila mji.
katika kila mji, husomwa kila Sabato katika masinagogi.
Nini? Husomwa kila Sabato katika masinagogi, yaani misikiti. Biblia masinagogi inasemaje?
Ukurasa 1229 mstari wa 4 kutoka juu inasema, sinagogi maana yake msikiti wa Wayahudi.
Aha. Ni nini? Aha. Musa anafanya ibada misikitini. Na ndio maana kipindi cha Musa watu wanafunga. Leo imetangazwa kuna funga, ndugu zetu upande wa pili wanafunga. Lakini kipindi cha Musa watu walikuwa wanafunga funga gani? Isaya 58:5.
Isaya 58:5 inasema, nairusha bara kama ilivyoandikwa
Inasemaje? Funga iliyotakiwa ifungwe kwa mujibu wa Waislamu walifunga funga gani katika kitabu cha Biblia?
58:5 inasema, je, kufunga namna hii ni saumu niliyoichagua mimi?
Je, kufunga namna hii saumu
Sio kwa Esma.
hiyo sijui tena. Biblia inasema saumu ambayo tunafunga Waislamu, hata kipindi cha nyuma Waislamu wenzetu walifunga. Tukishafunga tunasherehekea sikukuu inayoitwa Idi.
Shafi, subiri kidogo, nataka kuweka sawa. Naomba mafundi mrekebishe. Msomaji huruhusiwi kuchomeka. Msomaji kama msomaji huruhusiwi kuchomeka neno lolote zaidi ya kusaidia aya. Kwa hiyo usiseme Kwaresma hakuna nini. Yaani wewe fuata kile ambacho anachokwambia mhadhiri wako usome wapi. Kama unataka kuchangia, uchangie isomwe aya, sio maneno. Endelea.
Kwa hiyo walifunga saumu, sio funga nyingine yoyote. Kama ipo tutaambiwa hiyo funga katika Biblia, kama ipo watu wanafunga, lakini tunaambiwa saumu. Waislamu sisi wa leo tukimaliza saumu tunasherehekea sikukuu gani? Musa alisherehekea hiyo 16:14 Kumbukumbu la Taurati.
16:14 Kumbukumbu la Torati inasema, nawe
Aha.
Furahi katika idi yako.
Biblia inasema nawe utafurahi katika Idi yako. Kuna Waislamu wenzetu hao, Idi yako watafurahi. Na sisi Waislamu tukimaliza saumu tunasherehekea Idi kama Muislamu mwenzetu Musa alivyofanya. Adamu Muislamu, Nuhu Muislamu, Ibrahimu Muislamu, Musa Muislamu. Hizi dini nyingine zimetoka wapi sasa? Dini ya manabii ipi sasa zaidi ya Uislamu? Mungu anatujibia katika 42:13 Qur'an.
42:13 Qur'an inasema, A'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Aha. Aha.
Amekupeni sheria ya dini ile ile
Mungu anasema ametupa sharia ya dini ile ile.
tuliyemuhusia Nuhu
Hiyo dini kausiwa Nuhu. Tumeona dini gani mabwana? Uislamu.
na tuliyekufunulia wewe Muhammad
Umefunuliwa wewe Muhammad Uislamu.
na tuliyemuhusia Ibrahimu
Ibrahimu tumeona kausiwa Uislamu.
na Musa
Musa tumeona Uislamu.
na Isa
Isa ambaye Yesu Mungu anasema alikuwa Muislamu.
kwamba simamisheni dini wala msifarikane kwayo.
Mungu anasema manabii wote walikuwa Waislamu. Tukisema Islamu ni neno la Kiarabu lenye maana ya unyenyekevu. Ibrahimu na Isaka na wanawe walikuwa dini gani na wakina Yakobo? Sura ya pili aya 130 Qur'an.
230 Qur'ani inasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Aha. Aha.
Na ni nani atajitenga na mila ya baba yenu Ibrahim?
Soma vizuri kidogo.
Tamani. Ni nani? Nina 230 nasema, na ni nani atajitenga na mila ya Ibrahimu
Mungu anasema waman yarghabu an millati Ibrahim, nani atajitenga na mila ya Ibrahimu?
akaichukia dini hii ya Kiislamu
Mtu huyo akaja akachukia dini hii ya Kiislamu isipokuwa
isipokuwa anaitia nafsi yake katika upumbavu?
endelea,
Na kwa yakini sisi tulimchagua Ibrahimu katika dunia, na kwa hakika yeye katika akhera atakuwa miongoni mwa watu wema kabisa.
ndiyo akafanyaje? Endelea.
Kumbuka habari hii, Mola wake alipomwambia nyenyekea,
Nini? Kitu gani? Alimwambia aslim, nyenyekea.
akanena Ibrahimu, nimenyenyekea kwa Mola wa ulimwengu wote.
Nimefanyaje? Ala, kumbe Ibrahimu akasema aslamtu lirabbil alamin, kwa Kiarabu nimenyenyekea. Yesu anasemaje? 11:29 Mathayo.
Jitieni nira yangu
Yesu anasema jitieni nira yangu na mjifunze kwangu.
mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole
Maneno ya Kiarabu anasema ni annani halimun, kwamba mimi ni mpole, wa muslimul qalbi, na mnyenyekevu wa moyo.
na mnyenyekevu wa moyo.
Ala, Adamu Muislamu, Nuhu Muislamu, Ibrahimu Muislamu, Musa Muislamu, Yesu ambaye Isa Muislamu, Muhammad Muislamu. Hii ndiyo dini ya manabii, ni Uislamu. Otherwise atokee mtu atufundishe na yeye upande wake kwamba Adamu alikuwa Myahudi, Ibrahimu Myahudi, Musa Myahudi, Yesu Myahudi, ili tujue kwamba hawa hawakuwa Waislamu, lakini kwa mujibu wa mafundisho yetu kwamba hawa ni Waislamu. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Inshallah dakika 20 hizo zimetumika, muhadhara umepita vizuri kabisa kabisa. Moja kwa moja narejesha microphone kwa mwenyekiti mwenza.
Mwinjilisti Alex atasimama na kujibu hoja hiyo kwa
Bwana Yesu asifiwe. Mwanakondoo ameshinda. Ama ninamshukuru Mwenyezi Mungu alitupa kibali kwa siku ya leo kuwa mahali hapa kwa ajili ya kusikiliza somo hili linalosema manabii walikuwa dini gani. Nimemsikiliza mwalimu upande wa Waislamu kafundisha dakika 20 zake, mapito yake yote nimeyaona. Nimegundua tu ipo siku ataelewa, na kielewa hawezi kusimama mbele ya kadamnasi ya watu na kutamka maneno hayo Kwamba manabii walikuwa Waislamu. Na ninashangaa kuona kwamba huyu Mungu ambaye ameleta Uislamu duniani kama ni Mungu wa kweli, hawa manabii wamemkosea nini mpaka awape dini ya Uislamu iwe dini yao? Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Siku zote tunavyoelewa, kuna noti original na kuna noti bandia. Sasa kama ni Ibrahimu wa ndani ya Qur'ani, basi huyo ni Ibrahimu bandia, sio Ibrahimu original tunayemjua sisi ndani ya Biblia, ambaye ni baba wetu wa imani sisi wa Kristo. Nitaanza na Adam. Kasoma sura ya pili, sura Bakara ila 213, akasema kwamba Nabii Adam ndiye aliyeleta Uislamu kwa mara ya kwanza hapa duniani. Na mimi naenda na mawazo yake vile vile, kama Nabii Adam alikuja na Uislamu hapa duniani kwa mujibu wa Qur'ani, Biblia inatambuaje Adamu alikuja na nini hapa duniani? Naomba unisomee kitabu cha Warumi sura ya 5 mstari wa 12. Unasemaje?
Nitasoma katika jina la Bwana.
Ndio.
Kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni,
Kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni,
kwa dhambi hiyo mauti.
kwa dhambi hiyo mauti. Biblia inatambulisha Wakristo kwamba Adamu alikuja na dhambi duniani. Qur'ani inasema Adamu alikuja na Uislamu duniani. Basi mtuambie kama Uislamu ndio dhambi, tujue leo. Kwa sababu Adamu kaja na dhambi, nyinyi mnasema amekuja na Uislamu. Basi kwa kuwa wenyewe Waislamu wanasema Adamu alikuja na Uislamu, basi Uislamu ndio dhambi yenyewe ambayo alikuja nayo Adamu hapa duniani. Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini hata Qur'ani inasema sura 20 aya 120 inasemaje kuhusu Adamu huyu? Nisomee.
Qurani surati Taha sura ya 20
Sura ya 20 120 inasemaje?
aya 120 inasema,
Ehe.
tasoma kama ilivyotafsiriwa.
Ndio.
Lakini shetani alimtia wasiwasi,
Ndio. Shetani alimtia wasiwasi huyo Adamu,
alimchokoa chokoa,
akamchokoa chokoa, akamwambia, "Ee Adamu, je,
akamwambia, ewe Adamu, je, nikujulishe mti wa milele na ufalme usiokoma?
ndio
Basi wakawa wote wawili na uchi wao ukadhihirika, na wakaanza kujibandika majani ya peponi humo.
ndio ndio, ehe, na Adamu alileta Uislamu, ehe,
Na Adamu akamkosa Mola wake,
akamkosea Mola wake, akapotea kidogo njia."
akapotea kidogo njia.
Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Adamu kamkosea Mola wake, akapoteza njia. Njia ni neno la Kiarabu, Kiswahili, njia ni neno la Kiswahili, Kiarabu ni dini. Kwa mujibu wa aya hii, Adamu amepoteza dini, akachukua dini feki akawaletea Waislamu msikitini, mpaka leo wanahangaika nayo. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ile dini aliyopoteza Adamu ni dini gani? Tunataka tujue wanadamu leo hii. 399 Qur'an.
399 Qurani inasema surati Ali Imran, na bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Ndio. 399 Qur'an.
93. Kwa nini mnawazuilia watu na njia, yani dini ya Mwenyezi Mungu?
Qur'ani ya tafsiri, yani njia ni dini ya Mwenyezi Mungu. Yani njia ni Kiswahili, Kiarabu ni dini. Kwa hiyo sehemu yoyote katika maandiko ukikuta neno njia inatafsirika kuwa ni dini ya Mwenyezi Mungu. Qur'ani imetafsiri vizuri. Sasa tunaenda tunamwangalia Ibrahimu huyo ambaye Waislamu wanadai kwamba ni Muislamu mwenzao. Biblia inasemaje? Nisomee kitabu cha Mwanzo sura ya 11 mstari wa 26.
Kitabu cha Mwanzo
Sura ya 11 mstari wa 26.
nasoma.
Aha.
Tera akaishi miaka 70,
Tera akaishi miaka 70.
akamzaa Abraham na Nahori na Harani.
Tera akaishi Miaka 70 akamzaa Abraham, Harani na Nahori. Katika Biblia inatueleza kwamba baba yake na Ibrahimu wa ndani ya Biblia anaitwa Tera. Sasa Ibrahimu bandia ndani ya Qur'an baba yake anaitwa nani? Nisomee sura ya 6 aya 74 ndani ya Qur'an.
Sura ya 6 aya ya 74 kwenye Qur'ani, kwa wale wanaoandika inasema:
Ndio maana nikasema kuna noti bandia na noti fake. Noti original na noti fake. Sasa tuone hapo inasemaje sura ya 6 aya 74 ndani ya Qur'an.
Nakumbukeni Ibrahimu alipomwambia baba yake
Na kumbukeni Ibrahimu alipomwambia baba yake
Azari,
Azari. Yaani Ibrahimu ndani ya Qur'ani baba yake anaitwa Azari. Ibrahimu ndani ya Biblia baba yake anaitwa Tera. Jamani, ni mmoja wawili? Huyo mnamjua huko kwenu msikitini, sasa tumtambui. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Endelea na aya hiyo, inaendelea kusemaje? 75.
unawafanya masanamu kuwa waungu?
Ehe.
Hakika ninakuona wewe na watu wako mmo katika upotofu ulio dhahiri.
Ndio.
Na namna hivi tulimwonyesha Ibrahimu ufalme wa mbinguni na ardhi.
Ndio.
Na usiku ulipomwingia Ibrahimu na hali amekaa na makafiri, akaona nyota, alinena makusudi kutaka kuwavuta watumie fikira zao.
Ehe. Ndio. Ehe. Ehe. Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mwana kondoo ameshinda. Tuendelee na sura 6 aya ya 75 pale. Inasemaje?
Na usiku ulipomwingia Ibrahimu na hali amekaa na makafiri, akaona nyota, alinena makusudi kutaka kuwavuta watumie fikira zao.
Ndio. Ehe. Ehe.
Nyota hii ni Mola wangu.
Aya hii inathibitisha kwamba Ibrahimu ndani ya Qur'an alipoona nyota akasema nyota hii ni Mola wangu. Endelea.
Ilipotua ikapotea, alisema kuambia wale makafiri, kana kwamba pamoja nao katika ibada ile, sipendi waona wanaopotea, hawawepo ila wakati makususi tu.
Ndio. Ehe. Ndio. Ehe. Ndio.
Na usiku wa pili alipoona mwezi unachomoza, alisema
Usiku wa pili alipoona mwezi unachomoza alisemaje?
kuwaambia wale marafiki zake wa kikafiri, huu mwezi ndio Mola wangu.
Ehe. Huu mwezi ndio Mola wangu.
Ulipotua.
Kwa hiyo Ibrahimu ndani ya Qur'ani alikuwa akiabudu nyota na mwezi. Ndio maana Waislamu leo kwenye majengo yao ya ibada unakuta kuna kanyota na kamwezi, kuonyesha kabisa kwamba hii ni sehemu wanapoabudu makafiri. Tumsifu Yesu Kristo.
Na siku ya tatu alipoliona linachomoza.
Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa hiyo hatuwezi kuhangaika sana. Huyo Ibrahimu wenu ndani ya Qur'ani hatupi shida. Ile Ibrahimu ndani ya Biblia ni vipi? Nisomee Galatia 3 anza 26.
Galatia
3:26.
26 tasoma
Twende 27 kabisa tumalize mapema. Kwa hiyo Ibrahimu ndani ya Qur'ani sisi hatusumbui, alikuwa ni kafiri. Sasa na majengo anayoabudia ni majengo ya kikafiri na wanaomfuata ni makafiri. Kwa hiyo sisi hatuna shida. Ibrahimu ndani ya Biblia, je, yeye alikuwa kafiri kama Waislamu? Tusomee
Galatia 3 kuanzia 27.
27 inasemaje?
Wale wanaoandika anza kuandika 23.
Ehe.
Maana ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo mmemvaa Kristo.
Maana ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo mmemvaa Kristo. Ehe.
Hapana Myahudi wala Myunani,
Hapana Myahudi wala Myunani,
hapana mtumwa wala huru,
hapana mtumwa wala huru.
hapana mtu mume wala mtu mke, maana nyote mmekuwa mmoja katika Kristo Yesu.
Ehe. Maana ninyi nyote mmekuwa mmoja katika Kristo Yesu. Ehe.
Na kama ninyi ni wa Kristo,
Na kama nyinyi wa Kristo, basi
basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warisi sawasawa na ahadi.
tumtwangie Yesu makofi wa Kristo. Biblia inasema kama sisi ni wa Kristo tumekuwa watoto wa Ibrahimu na warisi sawasawa na ahadi. Haiwezekani baba yetu wa imani awe Muislamu au sisi tuwe wa Kristo, inawezekana? Kwa hiyo nyie baki naye msikitini, Ibrahimu wenu mpagani na sisi tunaendelea na Ibrahimu wetu Mkristo. Bwana Yesu asifiwe sana. 25:43 Qur'ani.
25:43 Qur'ani,
Tuone hao akina Ibrahimu na Waislamu wenzake walikuwa wanaabudu nini kule Maka. 25:43 Qur'ani inasemaje?
Surati Furqan
Nenda katika ufafanuzi inasemaje?
anasema
Ehe.
Sijui na kisiki na akina nini. Yaani kinawatukana Waarabu, na Waarabu kwa ujinga wao.
Wa kuabudu chungu ya miungu.
Walikuwa wanaabudu chungu ya miungu.
Walikuwa baadhi yao wakiona chochote kile kinawapendeza ukiabudu,
Yaani wakiwa kile chochote kile kiwapendeza wanaamua kukiabudu.
hata
Hata
andazi lililokaa kwa sura nzuri.
Yaani Waarabu walikuwa wanaabudu hadi mandazi. Kwa hata Ibrahimu ndani ya Qur'ani alikuwa anaabudu mandazi. Allahu Akbar. Mbele kuna andazi. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio dini ya manabii upande wa Waislamu, wanaabudu hadi mandazi. Msomaji, Wakorintho wa kwanza 12:28.
Nipo Wakorintho wa kwanza 12:28.
Yaani Qur'ani naipenda sana, nini ichague inatukana hadi Waarabu. Eti Waarabu kwa ujinga wao.
Na Mungu ameweka wengine katika kanisa,
Na Mungu ameweka wengine katika kanisa. Wa kwanza mitume wote wanatoka katika makanisa, Biblia inasema.
mitume,
Wa pili manabii wanatoka katika makanisa.
manabii.
Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio Biblia. Somo la leo, manabii walikuwa dini gani? Biblia inasema mitume wanatoka katika makanisa, manabii wanatoka katika makanisa. Bila shaka wanaoenda kusali kanisani ni Wakristo. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mwana kondoo ameshinda. Msomaji, Matendo 7:38.
Nipo 7:38 Matendo ya Mitume.
Tuone Musa alikuwa anasali katika jengo gani, ili leo mtuambie hilo jengo je ni msikiti? Tusome 7:38 majina ya Matendo ya Mitume.
Yeye ndiye aliyekuwa katika kanisa
Yeye Musa alikuwa katika kanisa jangwani.
jangwani.
Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Labda kwa kuanzia hapo hata picha kamili, anzia 37 inasemaje?
Anasema Musa huyo ndiye aliyewaambia Waisraeli,
Musa huyo ndiye aliyewaambia Waisraeli.
Bwana Mungu wenu atawainulia nabii katika ndugu zenu kama mimi, msikieni yeye.
Ndiyo, ndiyo.
Yeye ndiye aliyekuwa katika kanisa jangwani.
Yeye Musa alikuwa katika kanisa jangwani.
Mtu huyo baba zetu hawakutaka kumtii.
Inatosha. Tumsifu Yesu Kristo. Wanaenda kanisani Waislamu wa Kristo. Basi kesi imeisha. Huyo Ibrahimu wenu bandia mtatueleza mmemtolea wapi? Na Musa wenu bandia leo mtatueleza mmemtolea wapi? Biblia itangulia kuwepo. Qur'ani inakuja karne ya 7, mnakuja kutuambia eti Ibrahimu alikuwa Muislamu. Hiyo habari mmezitolea wapi? Mmezitolea wapi msomaji? Petro wa kwanza 1:10 tumalize kabisa kesi hapo.
Petro wa kwanza 1:10, tasoma katika jina la Bwana.
Ndio.
Maandiko matakatifu ya Mungu aliye hai
Hakuna nabii aliyewahi kuwa Muislamu. Labda ni kiini macho tu. Yaani wamkosea nini Mungu mpaka Waislamu wa manabii?
anasema katika habari ya wokovu huo, manabii walitafuta tafuta
Ndio. Manabii walitafuta tafuta,
na kuchunguza chunguza, ambayo walitabiri habari ya neema itakayowafikia ninyi.
wakachunguza chunguza.
Wakatafuta ni wakati upi, ni wakati wa namna gani ulioonywa na Roho wa Kristo
Ulioonywa na Roho wa Kristo
aliyekuwa ndani yao.
aliyekuwa ndani ya manabii akiwaongoza manabii kufikia habari zake za kusulubishwa msalabani. Kwa hiyo Yesu Kristo alikuwa anawaongoza manabii wote ili wawe katika dini ya Kikristo. Hivi kweli kama Muhammad alikuwa ni nani? Kama na Muhammad ni nabii kweli wa Mungu, je, mnakubali aliongoza na Roho wa Kristo?
Maelezo yanasema ya aya hiyo katika Imprimatur, Petro wa kwanza 1:10, manabii walipata kuvuviwa na Roho wa Kristo
Ndio. Manabii walipata kuvuviwa na Roho wa Kristo.
aliyeishi katika umungu wake kabla ya kuutwaa ubinadamu.
Kabla ya kutwaa ubinadamu, Yesu Kristo alikuwa ndani ya Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Nyakati wa kwanza sura ya 6 mstari wa 11 hadi 13. Somo la leo, manabii walikuwa dini gani? Nyakati wa kwanza sura ya 6 mstari wa 13.
Nyakati wa kwanza 6:13, nitasoma kama ilivyotafsiriwa.
Sura ya 6 mstari wa 13 inasema, aha, ndio,
Maandiko matakatifu ya Mungu aliye hai yanasema,
aha.
na Meshulamu akamzaa Hilkia.
Nyakati wa pili 6:13.
Nyakati wa pili 6:13 nitasoma.
6:13. Ndio,
Maana Sulemani alikuwa amefanya mimbari ya shaba, urefu wake mikono 5 na upana wake mikono 5 na kwenda juu yake mikono 3, na kusimama katikati ya ua.
ehe, ndio, ndio, ehe, ndio.
Akasimama juu yake,
Soma mstari wa 13 pale twende vizuri.
akapiga magoti mbele ya mkutano wote wa
Sulemani akapiga magoti, ehe,
akainua mikono yake kuelekea mbinguni,
akainua mikono yake kuelekea mbinguni, akasema,
akasema, Ee Bwana Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe,
Ee Bwana Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe Yawe. Sulemani anaimba hapo, anamwomba Mungu wa Israeli. Anasema Kristo, tukitaka kumwabudu Mungu tunapiga magoti, tunaonyosha mikono yetu kuelekea mbinguni. Kwa hiyo na Sulemani alikuwa ni Mkristo kama sisi tulivyo Wakristo. Tumsifu Yesu Kristo.
hakuna Mungu kama wewe Bwana.
Sulemani huyo. Sasa Muislamu anaimba hivyo. Waislamu, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Msiba mkubwa huo. Msomaji, Danieli 6 mstari wa 10 nasemaje?
Nipo Daniel 6:10.
Manabii walikuwa dini gani?
Daniel
Sura ya 6 mstari wa 10.
anasema, tasoma kwa jina la Bwana. Hata Danieli alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutimia sahihi, akaingia nyumbani mwake, na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefungwa kukabili Yerusalemu, akapiga magoti mara tatu kila siku,
Ndio. Ndio. Akapiga magoti mara tatu kila siku.
akasali, akamshukuru, akashukuru mbele za Mungu wake.
Ndio. Tumsifu Yesu Kristo. Nabii Danieli alipotaka kusali alipiga magoti kama Wakristo tunavyopiga magoti kanisani. Bila shaka Nabii Danieli alikuwa Mkristo kama sisi. Wakorintho wa kwanza 10 mstari wa kwanza.
Wakorintho wa kwanza 10:1, maandiko matakatifu ya Mungu aliye hai.
Yanasemaje?
Mtume Paulo anasema, kwa maana ndugu zangu, sipendi mkose kufahamu ya kwamba baba zetu walikuwa wote chini ya wingu,
Ndio. Ndio. Baba zetu walikuwa wote chini ya wingu.
wote wakapita katikati ya bahari, wote wakabatizwa hao wa Musa
Wote wakabatizwa wawe wa Musa.
katika wingu na katika bahari,
Katika wingu na katika bahari.
wote wakala chakula kile kile cha roho, wote wakanywa kinywaji kile kile cha roho, kwa maana waliunywea mwamba wa roho uliowafuata, na mwamba ule ulikuwa ni Kristo.
Na mwamba ule. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Asanteni sana.
Naam, Wakristo haleluya. Mwalimu wangu Alex mwinjilisti na mwalimu amekwisha kuhitimisha dakika zake 20 za awali. Sasa ni zamu ya mwenyekiti mwenza kule ili amlete.
Nashukuru mwalimu kuweza kutumia dakika zake 20 vizuri kabisa, na kwa upande wetu sisi Waislamu bila kupoteza muda ni kuweza kuzitumia dakika 10 kwa ajili ya kuweza kufanya manabii kati ya Uislamu na Ukristo. Ustadhi Shafi Shomari Pango, dakika 10.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waislamu takbir. Nimpongeze kijana mpaka anashuka, hajataja nabii hata mmoja alikuwa na dini ya Kikristo, mpaka anakaa chini anasema tu Adamu alikuja na dhambi. Sasa mimi na mimi nazungumza na watu wenye akili, wanafuatilia watu wawili wanazungumza kitu gani. Kuna maneno kazungumza, anamwachia mwenye, kila mtu mwenye akili atajaji katika kichwa chake.
Anasema Adamu alikuja na dhambi. Hivi jamani, duniani kuna mtu anakosa dhambi? Hebu 7:20 Mhubiri.
7:20 Mhubiri inasema hakuna mwanadamu
Aha. Aha. Biblia inasema hakuna mwanadamu.
asiyetenda dhambi.
Soma vizuri bwana.
Hakuna mwanadamu,
Hakuna mwanadamu,
hakuna mwanadamu hapa duniani
hakuna mwanadamu mwenye haki hapa duniani
ambaye afanye mema
ambaye anatenda mema
asifanye dhambi.
asifanye dhambi. Jamani, si Biblia yenu lakini au yangu hii? Vipi jamani? Mimi nimefundisha Adamu Muislamu, Nuhu Muislamu, Ibrahimu Muislamu, Musa Muislamu, Yesu Muislamu, Muhammad Muislamu. Nikajua na mwenzangu anakuja ananipa sasa. Adam alikuwa na dini ya Ukristo, Ibrahimu alikuwa na dini ya Kristo, Nuhu alikuwa na dini ya Ukristo, Musa alikuwa na... Hajapita hata moja, anatuambia tu Kristo, Kristo. Kwani Kristo maana yake nini? Unajua tunapata tabu maana neno Kristo. Watu wanajua Kristo dini. Kristo sio dini. Kristo maana yake nini? Ukurasa 282 hapo Biblia inasema.
Ukurasa wa 282.
Unajua tunapata tabu sana Kristo, mtu anajua Kristo dini. Kristo sio dini, eh?
Neno hili Masihi
Jamani, neno hili Masihi kwa Kiebrania,
kwa Kiebrania maana yake ni mti wa mafuta
mtu akisema Masihi kwa Kiebrania maana yake ni mti wa mafuta
au mwenye kuwekwa wakfu,
au mwenye kuweka wakfu, wa kutiwa mafuta ili awe mfalme au kuhani au nabii.
kutiwa mafuta ili awe mfalme au kuhani au nabii. Kwa Kiyunani
Maneno haya mfalme, kuhani, nabii kwa Kiyunani ni Kristo.
ni Kristo.
Myunani akisema nabii, alhamdulillah, unaelewa bwana.
Takbir.
Yaani Mwenyezi Mungu akuzidishieni. Yaani Myunani akitaka kusema nabii anasema Kristo, maana yake nabii. Na mada yetu leo, manabii walikuwa dini gani? Jamani, mtu anakwambia tu Mkristo, Mkristo, hiyo dini kwani iko ni cheo? Maana kusema mkuu wa mkoa ukatangaza mkuu wa mkoa ndio dini yangu, au rais ndio dini yangu, utakuwa unachekesha walionuna. Akaja akatuambia ukiona njia, ukiona sehemu imeandikwa dini kwa Kiswahili maana yake njia. Nikasema da, hivi watu wanasoma Biblia kweli? Dini kwa Kiswahili njia, kila dini, kila unapoona njia maana yake dini. Sio kweli, sio kila njia maana yake dini. 7:7 Methali,
7:7 Mithali.
sio kila njia maana yake dini, usidanganye watu. Soma 7:7 Methali changamka.
7:7 Mithali. Asante. Turudi 6:6. Inasema 7:7.
Soma 7:7 Methali. Changamka basi.
Nimeiona maiki kidogo inasumbua sumbua wakuu. Inasema hivi 7:7.
Aha.
Nikaona katikati ya wajinga,
Andiko linasema nikaona katikati ya wajinga,
nikamtambua miongoni mwa vijana
nikamtambua miongoni mwa vijana,
kijana mmoja asiyekuwa na akili,
kijana na mmoja asiyekuwa na akili,
akipita njiani,
aeka dini, kila njia aeka dini,
akipita dini
akipita dini,
karibu na pembe yake, akishika dini iendayo nyumbani kwake.
akishika dini iendayo. Kuna dini inaenda nyumbani kwangu. Njia hiyo nimeweka dini. Kwa hiyo kila njia unasema dini nimeweka kwenye njia dini. Dini ya nyumbani kwake ndio dini gani? Tusomeni vizuri maandiko haya, tusipoteze umma. Watu wamekuja wanataka kusoma, wale tunasema kitu gani? Akaja akanichekesha akaniambia, manabii wote walikuwa kanisani, kanisani wanaingia kina nani? Yaani ndugu zangu, hata kanisa hatujui nini. Kanisa sio jengo. Kanisa sio jengo. Hebu Biblia ukurasa 2086, kanisa nini jamani?
Mpimato inasema kanisa, maana ya neno kanisa kwa Kiyunani ni eklesia, yaani mkutano.
Kanisa ni nini? Kanisa, maana ya neno kanisa kwa Kiyunani maana yake nini? Mkutano.
Swaleni mtume wa Islamu. Mimi nimefundisha jamani, Adam Muislamu, Nuhu Muislamu, Ibrahimu. Akasema huyo Ibrahimu wenu huyo feki huyo Ibrahimu. Haya, Ibrahimu mwenyewe wenu wa kweli, si wetu feki, wenu wa kweli alikuwa dini gani? Na Kristo cheo sio dini. Hiyo wetu feki, mnatuambia feki, hawa kwenu dini gani? Sisi Ibrahimu wetu anasema Ibrahimu katika Qur'an babake Azar, watu tena, maana yake yule hata ukimwambia Yesu Kristo, Yesu mwana Yusufu, Yesu mwana Daudi, atakwambia Yesu watatu tofauti hapo kwa mtazamo wake. Sisi Ibrahimu Muislamu 22:78 Qur'an, tena baba yetu.
22:78 Qur'an inasema, A'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir
Sikiliza Ibrahimu
rahim. Dini ya Mwenyezi Mungu
Mungu anasema tuipiganie dini ya Mwenyezi Mungu.
kama inavyostahili kupiganiwa. Yeye amekuchagueni muwe umma bora, wala hakuweka juu yenu mambo mazito katika dini.
Ndiyo
Nayo dini hii
dini hii ya Uislamu.
ni mila ya baba yenu Ibrahimu.
Takbir. Angalia Mungu, Uislamu ni mila ya baba yenu Ibrahimu. Uislamu wapi sasa huo Ukristo ni dini ya Ukristo? Wapi haya Ukristo dini? Ikipatikana tu Mungu aseme jamani, Ukristo dini ni Uislamu, bye bye. Sisi Uislamu tumetoa toka Adam na Bwana dini gani? Nuhu, Ibrahimu, Musa, Yesu, Muhammad. Wewe mbona utoi kama nilivyotoa mimi? Unaishia tu Kristo, Kristo cheo, sio dini. Toa sasa. Adam Mkristo, Ibrahimu Mkristo, Nuhu Mkristo, Musa Mkristo, Yesu Mkristo. Emtoa kama nilivyotoa mimi, waonyeshe hawa watu kwanza. Hata kama mwataki Ibrahimu Muhammad, watoeni hao. Alafu akatwambia nyinyi makafiri, huyo Ibrahimu wenu na makafiri, Waarabu walikuwa wanaabudu Lati. Jamani, Waarabu ndio Uislamu. Kwani waliompiga mtume sio Waarabu? Sasa jamani, vipi? Tunazungumzia Uislamu, sileta ukabila. Anatuambia nyinyi makafiri. Sasa na mimi nikijibu makafiri tunaanzisha mbago, mkuu wa wilaya atafunga kikao. Lakini mimi sijibu, naacha tu kama ilivyo. Kwa sababu nina hekima, najua nafanya nini. Jana tu tumeuzoea. Leo nizungumze tena makafiri tena nani? Tutakimbiana. Hebu 64:2 Qur'an.
62 Qur'ani inasema, A'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Nikijibu makafiri nani tutafungiwa mkutano maskini Mungu, naogopa. Kwa hiyo mimi siwezi kumfuata alivyofanya ya mimi nafundisha tu basi, mwenye akili atajaji.
Yeye ndiye aliyekuumbeni nyinyi nyote
Mungu anasema katuumba sisi sote,
na kuna wengine wenu
kuna wengine katika sisi makafiri ni nani?
makafiri na wengine wenu ni Waislamu.
Inatosha kabisa. Kwa hiyo mabwana, sisi tunataka haya. Watu walikuwa sio Waislamu, walikuwa nini? Usitushambulie wewe, fundisha, usishambulie. Kama mimi nilivyofundisha na wewe ndio unatakiwa ukishambulia unafanya kosa. Mimi nilikuwa nakuja, unajua unakuja hapa unatuambia Adam Kristo, Ibrahimu Mkristo, Musa Mkristo, Yesu Mkristo, Nuhu Mkristo, wana dini ya Kikristo. Mimi nilikuwa najua unasema dini ya Ukristo. Unataja Kristo, Kristo cheo, sio dini ndugu yangu. Hawa walikuwa Waislamu safi, nimekutajia hapa, walifunga saumu, sio Kwaresma, hujapita humo. Walisherehekea Idi, si Christmas wala Pasaka. Waislamu wenzetu hawa, na Yesu ni Muislamu. Inshallah, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naona Bwana Shafi umesema Yesu Muislamu, watu wamefurahi sana. Haya, wanapenda sana. Haya, moja kwa moja
Yetu dakika 10 summary. Anakwenda Damian Moses Kimemena.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Mimi naanza chini kumalizia Shafii naelekea juu. Shafii anasema Musa alikuwa Muislamu kwa vile amekula Idi. Basi ungewaambia watu pia Musa alikula Pasaka.
Alikuwa dini gani wakati wanakula Pasaka? Maana Pasaka wanakula watu gani wa Kristo? Si wanakula wa Kristo Pasaka.
Ndio.
Musa kala Pasaka, kula Pasaka.
Kala Pasaka.
Alikuwa dini gani wakati anakula Pasaka?
Mkristo.
Jambo la pili, unaposema Musa amekula Idi, neno Idi ni neno la Kiarabu. Kwa Kiswahili maana yake sikukuu. Kwa hiyo Idi ni maana yake sikukuu. Sasa labda useme alikula Idi gani? Alikula sikukuu gani? Musa alikula Idi ya Pasaka, Idi ya vibanda, Idi ya mavuno. Wakristo, haleluya.
Amina.
Alafu ametoa 3:11 Qur'an. Ametoa 64:2 kwamba Mungu kaumba makafiri na akaumba Waislamu. Huyo sio Mungu wa kweli. Mungu wa kweli hajamuumba kafiri wala hakuumba Muislamu. Aliumba Adamu na Eva, watu wawili tu. Sasa tuambie, kati ya Adamu na mkewe nani alikuwa kafiri, nani alikuwa Muislamu? Wakristo, haleluya.
Amen.
Alafu ametoa 22:78 Qur'an kwamba Ibrahimu ni Uislamu ni mila ya Ibrahimu. Kumbe Uislamu sio dini, tunahangaika hapa bure. Uislamu ni mila ya nani wa Kristo?
Ya Ibrahimu.
Lakini sio Ibrahimu katika Biblia. Mila maana yake nini? Mila maana yake ni mambo ambayo yanamhusu mwanadamu katika mwili, kama vile chakula, vinywaji, ngoma za asili na kadhalika. Hizo ndio mila. Mila sio dini. Uislamu ni mila ya Ibrahim, sio dini ya manabii. Alafu akasema kwamba eti Adam ndio Muislamu wa kwanza. Hebu twende kwa Muhammad mwenyewe na Qur'an nasemaje? Soma Qur'ani chapa ya 6 sura ya 12 aya 20. Uislamu duniani kauleta nani? Soma.
12:20 inasema, unaona kuuzana kulikuweko zaidi ya miaka 4000 kabla ya kuja dini ya Kiislamu.
Naam. Ndio. Ndio.
Aliyekuja nayo Nabii Muhammad.
Nani? Wakristo, haleluya.
Amen.
Uislamu duniani umeanzishwa tarehe 17 mwezi wa 12 mwaka wa 610 baada ya Kristo, siku ya Jumatatu usiku wa manane, na Muislamu wa kwanza duniani ni Bibi Hadija. Ushahidi Maisha Muhammad kurasa 18.
Maisha ya Nabii Muhammad kurasa wa 18 inasema, Bibi Khadija binti Khuwailid pamoja na watoto wake aliowazaa na Mtume walikuwa wadogo bado, hawajui ukafiri wala Uislamu, lakini alivyosilimu mama yao ndivyo kama amesilimu wao, kwani ameondokea juu ya Uislamu tu.
Naam. Ndio. Ndio. Ndio.
Mtume aliamrishwa kufundisha dini siku ya Jumatatu, na bibi huyo aliyesilimu siku hiyo hiyo akafanya ibada na Mtume usiku ule ule kabla ya mtu yoyote ulimwenguni.
Ndio. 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 Wakristo, haleluya.
Amen.
Bibi Hadija ndiyo Muislamu wa kwanza kumwamini Muhammad kabla ya mtu yoyote ulimwenguni. Ndio maana mwalimu akasema Adamu kwenye Qurani, Musa kwenye Qurani, Daudi, Ismaili, Isaka, hao wote ni fake. Original wamo katika Biblia. Mpaka Musa anaondoka duniani, mpaka Daudi anaondoka, mpaka Yesu anaondoka duniani, hakuna dini ya Kiislamu. Haipo. Uislamu leo hii kwa kalenda ya Kiislamu una miaka mingapi? Wote wale mashahidi wanatuambia Uislamu una miaka 1430 na kwa kalenda ya Kiislamu. Al-Hijra, Adamu haujui Uislamu, labda Adamu katika Qur'an. Wakristo naeleweka sieleweki?
Unaeleweka safi kabisa.
Alafu mwalimu wangu hakusema kila njia ni dini, amesema neno dini kwa Kiswahili maana yake njia. Njia ya kwenda wapi? Ukisoma the Greek Bible ina tafsiri kwamba Jesus is a way to the Father, njia ya kwenda kwa Baba ndiyo dini, sio njia ya kwenda Mpanda. Hiyo ni barabara, sio dini.
Basi Muislamu wa mwanzo kabisa ni mwanamke.
Rudia tena.
Basi Muislamu wa mwanzo kabisa ni mwanamke.
Muislamu wa mwanzo kabisa duniani ni mwanamke, Bibi Hadija. Huyo ndio Muislamu wa kwanza duniani. Kwa hiyo tuongee vitabu. Hata Alafu akaja akapotosha watu kwenye Kiarabu, akasoma Biblia katika Injili ya Mathayo kwamba Yesu anasema jiteni nira langu jifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Pale kwa Kiarabu imetumika neno lingine, Muslim al-Qalbi, yani mnyenyekevu wa roho au wa moyo au wa nafsi. Lakini unyenyekevu kwa maana ya Uislamu unapatikana kwenye Qur'an sura ya 23 aya ya kwanza mpaka ya 6 inasema, kad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un. Unyenyekevu kwa maana ya dini ya Uislamu kwa Kiarabu ni khashi'un. Kwa maana ya Yesu, kila ambaye ananyenyekea dini yake, iwe ya kweli iwe ya uongo, utasema Muislamu kwa vile mnyenyekevu wa Mungu wake au dini yake. Usimpachike Yesu Uislamu. Wakristo, haleluya.
Amina.
Hata Paulo anasema na yeye ni mnyenyekevu, na yeye ni Muislamu, kwa vile ni mnyenyekevu, anamtii Yesu Kristo. Yohana 14:6.
Yohana 14:6.
Mwalimu alivyosema Ukristo ni njia au ni dini, alilenga dini au njia ya kwenda wapi? Sikia maneno hayo.
Inasema mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Ndio ila haleluya.
Amina.
Ifikia hatua mtuambie ukweli. Wakristo tunataka tujue kama kweli Adamu alikuwa Muislamu, Uislamu wa Adamu ulikuwaje? Aliswali swala ngapi? Je, alifunga Ramadhani? Peni aya, Musa aliona mwezi akafunga, Yesu aliona kwanza mwezi akafunga, ili awe Muislamu. Tupeni aya, Yesu kafunga siku 40, nyie mnafunga siku 30, mnafanana na Yesu? Na Waislamu kwa msingi wake hamfungi, ila mna change timetable ya kula. Badala ya kula mchana mnakula usiku, kwa sababu tunatangaza msikitini kwamba watukufu wa Waislamu, leo mwisho wa kula daku ni saa 11 dakika 59. Sasa si asubuhi hiyo kweli, saa 11 na dakika 59, ule ubwabwa, chai, maharage, una njaa mchana we. Si unapiga mayo tu siku nzima, umeshiba. Wakristo, haleluya.
Amina.
Jambo lingine ambalo la kuzingatia, sisi kama wanadini tunapofundisha vitabu, tufundishe vitabu kwa usahihi wake. Unaposema watu wote walikuwa wa dini moja ya Uislamu, unapingana na Qur'an. Hebu soma 22:67.
22:67 ndani ya Qur'an, sura ya 22 aya ya 67
Kama Adamu alikuwa Muislamu, Adamu wenu wa kwenye Qur'an aliyepotea njia kidogo.
inasema 22:67, kila umma tumeujalia kawaida ya kuwa na ibada wanazozishika.
Ndio kila umma nini? Kila umma una ibada zake na njia zake. Kila umma, kuna umma wa Musa, umma wa Daudi, umma wa Yesu na umma wa Muhammad. Kila umma una mambo yake. 907 Qur'an.
Inasema na wako wanafiki wengine waliojenga misikiti na kuleta udhia na kutia nguvu ukafiri.
Ndio ya kufanyaje na nini? Wanaojenga misikiti watu gani?
Waislamu.
Kwa haya mambo tuwe makini. Tunawapenda sana Waislamu kwa sababu ni binadamu wenzetu, lakini katika mambo ya imani lazima tuambiane kweli. Malizia katika Petro wa kwanza 1:10. Time imekwisha. Wakristo, na washukuru sana kwa kunisikiliza. Mungu awabariki. Tukutane muda wa maswali.
Habibu Othman Mazinge.
Kijana, unajua mwanafunzi yoyote anapokuwa amefaulu lazima mpe pongezi. Kijana akasema Musa alikula Pasaka, anawafahamisha Wakristo kumbe Pasaka sio kufa Yesu, kwa sababu hata wakati wa Musa alikula Pasaka. Sasa swali linakuja kwake, kama Musa alikula Pasaka, alikufa nani na Yesu hajazaliwa?
Ndio Muislamu. 14:39 Qur'an.
14:39
Tunajenga hoja kwa watu waliokwenda shule, hasa Mpanda. 14:39.
inasema, namshukuru Mwenyezi Mungu
Naam. Ibrahimu anasema namshukuru Mwenyezi Mungu
aliyenipa juu ya uzee wangu
aliyonipa juu ya uzee wangu
watoto wawili hawa,
watoto wawili hawa na nani?
Ismaili na Ishako.
Kumbe huyu Ibrahimu ndio mwenye watoto wawili, Ismaili na Isihaka. Huyu nyinyi mnasema feki. Sasa swali nauliza, huyo Ibrahimu wenu watoto wake walikuwa nani na nani?
Dini tunazungumza hivi, dini ya manabii kati ya Uislamu na Ukristo. Kimsingi ni kwamba mwalimu amejaribu kwenye Qur'an ni mwingine na Ibrahimu wa kwenye Biblia ni mwingine. Mwalimu ametoa aya. Kimsingi ni kwamba anahitaji kuweza kujua Ibrahimu huyo ambaye yupo katika upande wa pili huko, naye pia dini yake ni dini gani, na je ana watoto wake ni kina nani, ili tujue ndio huyu huyu au sio huyu huyu aliyezungumziwa kwamba ni Muislamu. Nafikiri nimeelewa kwa mwalimu. Mwenyekiti mwenza.
Tumekupata. Wakristo tumsifu Yesu Kristo. Wakristo na Waislamu tumsifu Yesu Kristo. Asante sana. Haleluya.
Amen.
Nitatoa maelezo ya kina kuhusu hilo neno lenyewe dini na historia yake katika ulimwengu wa leo. Lakini kwanza nijibu hoja. Musa alikula Pasaka, na mnasema Wakristo Pasaka ni kufa kwa Yesu. Wakati Musa anakula Pasaka alikufa nani? Swali la msingi ungehoji, kwa nini Musa alikula Pasaka? Tungekufundisha. Musa alikula Pasaka ili kukumbuka namna alivyotolewa utumwani Misri na kuingia katika nchi ya ahadi. Ndio maana akaambiwa ale Pasaka, achinje kondoo kila mwaka. Sisi Wakristo tunakula Pasaka kwa sababu Yesu Kristo ametukomboa sisi, sio kutoka Misri, bali ametukomboa kutoka kwenye dhambi. Na maana kila mwaka tunaadhimisha kifo cha Yesu Kristo. Yeye Kristo ndiye Pasaka wetu. Ushahidi wa Korintho wa kwanza 5:7.
Inasema, basi jisafisheni mkatoe ile chachu ya kale, mpate kuwa donge jipya kama vile mlivyokutiwa chachu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa maana
Ndio. Ndio.
Pasaka wetu amekwisha kutolewa kuwa sadaka, yaani Kristo.
Ndio. Ndio. Nani? Haleluya.
Amen.
Wayahudi Pasaka wao alikuwa ni kondoo wa kweli wa kufugwa. Sisi Pasaka wetu ni Yesu Kristo.
Kristo.
Hafi kila mwaka, bali tunaadhimisha kifo chake kila mwaka.
Mwaka.
Nijibu swali la msingi. Kama Ibrahimu wa Biblia sio hiyo ya kwenye Korani. Korani inatamka Ibrahimu alikuwa na watoto wawili, Ismaili na Isaka. Biblia inasemaje? Ibrahimu alikuwa na watoto wangapi? Majina yao ni yapi? Kama sio wawili, basi Ibrahimu kwenye Biblia na Korani ni mmoja na wote ni Waislamu. Lakini kama Ibrahimu kwenye Biblia alikuwa na watoto 8 au mmoja, basi hawa ni watu wawili tofauti. 25:1 Mwanzo
Inasema Ibrahimu alioa mke mwingine.
Naomba uwanja mzima tusaidiane kuhesabu wakati watoto hawa watakapotajwa. Twende.
Ibrahimu alioa mke mwingine jina lake Ketura, akamzalia Zimrani, Yokshani,
Ndio. 1, 2,
Habari ya wokovu huo manabii walitafuta tafuta na kuchunguza chunguza, ambao walitabiri habari za neema itakayowafikieni ninyi, wakatafuta ni wakati upi na wakati wa namna gani ulioonywa na Roho wa Kristo aliyekuwa ndani yao.
Ndio, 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 ndio. Aliyekuwa manabii wote waliongozwa na Roho wa Kristo aliyekuwa ndani yao, kuanzia Ibrahimu, Adamu, Musa, Nuhu, manabii wote Yesu Kristo ndiye aliyewaongoza. Katika ishu ya dini, dini kama dini kubwa duniani ziko tatu: dini ya Kiyahudi, dini ya Kikristo na dini ya Uislamu. Ndio dini kubwa tatu. Manabii wote katika dini ya Kiyahudi wote waliongozwa na Yesu Kristo, na Wakristo wote tunaongozwa na Yesu Kristo. Unaponiambia Ibrahimu aliishi kabla ya dini ya Kiyahudi, kabla ya dini ya Kiislamu, kabla ya dini ya Kikristo. Kwa hiyo Ibrahimu yeye ndiye amezaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo, Yakobo akazaa watoto 12. Muda umekwisha, mtarudi.
Haya, tumsifu Yesu Kristo. Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Unajua bwana, unapomfundisha mwanafunzi akakuelewa, lazima umsapoti. Amesema wale watoto sita, akamtia Ismaili na Isihaka, akathibitisha kweli. Mimi nilikuwa sijui saba, akasema umesahau saba, akiwa na maana gani? Galatia 4:21. Wewe usimpige Mtume Paulo.
4:21 Galatia inasema,
Angalieni nyote mtume wenu, sikilizeni mtume wenu na huyu mwalimu hapo, mpime nani mkweli. Soma.
niambieni ninyi mnaotaka kuwa chini ya sheria, je, hamuisikii sheria?
Naam. Je,
Kwa maana imeandikwa ya kuwa Ibrahimu alikuwa na wana wawili.
Paulo anasema wawili. Sasa pimeni ndimbo wanane, mtume wenu Paulo, muone nani mkweli, Paulo au huyo ndimbo? Huyo saba au saba wa kwake. Paulo anasema wawili.
Tumalize.
Aha, usimalize. Ndivyo akasema pale, na nyinyi mlikuwa mnahesabu sita, saba. Paulo anasema huku wawili. Waislamu takbiri. 11:29 Mathayo
11:29 Mathayo.
inasemaje?
Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni Yesu ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Safi safi. Basi watu wote wanaempenda Yesu wanatakiwa wajifunze kwa Yesu. Swali ni aya gani kwenye Biblia Yesu kaingia kanisani ili awe Mkristo?
Kimsingi ninavyojua mimi kwamba swali la nyongeza huwa linatokana na majibu ya msingi ambayo mtu amekuwa ameyajibu. Sasa labda pengine mwenzangu wewe unapoliona swali hili la pili limekuja la nyongeza, liko katika mfumo ule na linajibika au liko kidogo nje ya swali la msingi ili tuingie katika utaratibu mwingine?
Nashukuru kwa swali lako la kuniuliza mimi kama mwenyekiti. Nilifikiri kuna eneo mada inayosema asili ya Ukristo na ibada zake wa Kristo, lakini kama swali lilikuwa inakuja huko,
Lakini kwa heshima na taadhima
ya ndugu yangu kipenzi cha Waislamu Mazinge, ningeomba mwenyekiti mwenza, kama ikiwezekana, hebu tulipokee na wewe ulikubali tu kama ni swali.
Kimsingi ni kwamba tunapokuwa tunauliza swali likawa limetoka pengine, hilo tutalikata.
Ndio
Tunaomba swali kutoka kwenu. Mazinge ameishiwa swali.
Haya, ubarikiwe. Asante sana.
Piga makofi kwa Yesu.
Wakatufundisha wakasema ya kwamba manabii wote walikuwa ni dini ya Kiislamu. Aliposimama mwalimu upande wa Wakristo akafundisha kabisa na akasema ya kwamba manabii wote walitembea na Yesu Kristo, kwamba Roho wa Kristo ndiye aliyovuvia manabii wote. Kwa hiyo manabii wote kuanzia Agano la Kale mpaka Agano Jipya, wote walikuwa Wakristo wakiongozwa na Roho ya Kristo. Sasa basi, ili ionekane kwa hoja ya Waislamu ya kwamba Musa dini yake alikuwa Muislamu, Ibrahim alikuwa Muislamu, Yesu alikuwa Muislamu kwa mawazo yao. Swali langu litakuja ni hivi: je, Nuhu kama alikuwa Muislamu kwa mujibu wa Waislamu, pamoja na Adam kama alikuwa Muislamu kwa mujibu wa Waislamu, je, kitabu chake huyo Nuhu kilikuwa kinaitwaje? Na kitabu chake huyo Adamu kilikuwa kinaitwaje? B, kama Ibrahim alikuwa Muislamu kwa mawazo ya Waislamu, je, kitabu cha Waislamu cha huyo Ibrahim kilikuwa kinaitwaje? Sisi wote Wakristo na Waislamu tunaamini ya kwamba Waislamu kitabu chao kinachoongoza ni Qur'an. Muhammad kitabu chake kinachomuongoza ni Qur'an. Waje Waislamu hapa tuambie, je, Ibrahim kitabu chake kilikuwa kinaitwaje? Nuhu kitabu chake kilikuwa kinaitwaje? Asante.
Wewe mama.
Asante sana, asante sana. Waislamu takbir, takbir. Dadangu kauliza swali moja zuri sana, swali zuri kabisa tena la nguvu, bila kupoteza muda tunahitaji kuweza kupata majibu. Sisi tumesema Nuhu Muislamu, Ibrahim Muislamu, kitabu chake Ibrahim kinaitwaje? Huyu Nuhu kinaitwaje? Ili tuweze kujua mwongozo wao waliokuwa wanaongozea katika Uislamu. Saidi Juma Kinyogoli.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waislamu takbir.
Allahu akbar.
Ndugu zangu Waislamu, tuna swali la dada hapa Teresia. Anasema kama manabii wote walikuwa Waislamu, kitabu cha Musa, kitabu cha Yesu, kitabu cha Ibrahim na Nuhu vinaitwaje? Labda nataka nikupe faida sehemu moja. Vitabu vimeletwa duniani vilikuwa na sababu. Manabii wameletwa duniani walikuwa na sababu. Kwa sababu gani? Katika Uislamu tunaamini vitabu vipo vingi sana, lakini vitabu mahususi kwa manabii kama mwongozo mkubwa kwa watu ni vinne. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani sura ya 3 aya 3. Nataka nikufundishe kwa dakika 5, umakini wako unauhitaji sana katika kuelewa ninayozungumza.
3:3 Qur'ani inasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Naam.
Amekuteremshia kitabu kwa haki
Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume Muhammad ameteremshiwa kitabu kwa haki
kinachosadikisha yaliyokuwa kabla yake,
kinachosadikisha aliyokuwa kabla yake.
na aliteremsha Taurati
Aliteremsha Taurati na Injili.
na Injili.
Kwa hiyo kwanza iliteremshwa Taurati, akaja Daudi akapewa Zaburi, akaja Isa au Yesu akapewa Injili, Muhammad akapewa Qur'an. Maelezo haya nitakuja kuonesha katika sura ya 5 aya 48, lakini naomba nitangulize ufafanuzi ufuatao. Adam akiwa duniani alikuwa yeye na mke wake Hawa. Ujumbe wake ulifika kwa watu wake, alifunuliwa na Mungu aliyotakiwa kuwaonya watu wake. Ulimwengu umeendelea. Alipokuja Nuhu alifunuliwa katika sura Nuhu aya ya kwanza, ujumbe umefika, lakini Mungu akaona kuna ulazima wa kuwafundisha watu sheria, kwa sababu Ukristo unakubali kabla ya Torati watu walikuwa hawaishi kwa sheria. Ikaja Torati ndiyo sheria, iliteremshwa Torati kwa Nabii Musa. Torati kazi yake kubwa ni moja, Kwa sababu wakati wa Adam hakukuwa na kitabu cha kueleza habari zote, wakati wa Nuhu pia, wakati wa Ibrahimu pia. Watu wakaanza kupata habari za Torati, katika Torati wakaanza kupata habari za kuumba ulimwengu mpaka wakati wa Musa. Ndio maana kuna Mwanzo, kuna Kutoka, kuna Walawi, kuna Hesabu, kuna Kumbukumbu la Torati. Mwanzo katika habari za uumbaji, Kutoka safari ya Misri na Kanaani, alafu Hesabu inafahamika kwa takwimu za wana wa Israeli, Walawi kitabu cha sheria kwa maana ya ukoo unaotoka wanasheria makuhani, alafu Kumbukumbu la Torati kumbukumbu la zile sheria. Kwa hiyo tumepata kitabu ambacho kinatueleza kutoka wakati wa Adamu mpaka wakati wa Musa. Baada ya Musa, Torati ikawa ndio muhimili, manabii wote walikuwa wakifuata Torati mpaka alipokuja Daudi akaja na Zaburi, lakini Zaburi haikuwa na sheria, amri na hukumu, ilikuwa na habari njema. Kwa hata Daudi pia aliishi chini ya Torati kwa maana ya sheria. Baada ya miaka mingi ikaja Injili kwa Yesu, haikuwa na amri, sheria na hukumu. Injili maana yake ni habari njema. Pia Yesu alikuwa chini ya Torati, kwa sababu Yesu mwenyewe anasema Torati na manabii vilikuwapo. Hata Yohana katika 5:13 Mathayo anasema mbingu na nchi zitaondoka, yodi moja wala nukta moja ya Torati haitaondoka hata yote yatimie. Baada ya kuondoka vitabu hivyo, ndio Mungu akaleta Qur'ani, kwa sababu vitabu hivi vitatu watu walitia mikono, waliondoa mazuri wakaweka maovu. Mungu akaleta Qur'ani yenye amri, sheria na hukumu kwa ajili ya kusadikisha vile vilivyotangulia. 5:48 Qur'ani.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Naam.
Na tumekuteremshia kitabu kwa ajili ya kubainisha haki,
Imeletwa Qur'ani kwa ajili ya kubainisha haki.
kinachosadikisha vitabu vilivyokuwa kabla yake
Inasadikisha, kusadikisha maana yake ni kukubalisha, kuwashawishi watu wavikubali vitabu vilivyokuwa kabla.
na kuvihukumia kama haya ndiyo yaliyoharibiwa
Na anahukumia kwamba haya yameharibiwa.
au ndiyo yaliyosalimika.
Kwa hiyo hii ndiyo kazi ya Qur'ani. Kimsingi Nuhu hakuwa na kitabu kwa maana ya kitabu kama chenye sheria, amri na hukumu. Alikuwa na vitu vinaitwa suhufi, yani vitabu vidogo vya mwongozo kwa wenyewe. Ibrahimu pia kusoma 87:18, inna hadha la fi suhufi al-ula suhufi Ibrahima wa Musa. Walikuwa na vitabu vya wenyewe vinaitwa kwa majina yao, kitabu cha Ibrahim, cha Musa. Lakini vitabu mwongozo ni vinne na vilikuja kwa sababu ya kazi maalum kwa wanadamu. Wakati namalizia muda wangu hapa, pameelezwa kwamba Pasaka ni Yesu. Musa aliposherehekea Pasaka tuliona Mungu kawaambia. Muda umekwisha. Asalamu alaykum.
Haya, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mwenyekiti mwenza, nafikiri majibu ndio hayo, tunasubiria swali la nyongeza.
7:18.
Qurani 87:18 inasema, hakika haya mnayoambiwa humu katika Qurani yamo katika vitabu vilivyotangulia, vitabu vya Ibrahima na Musa na wengineo.
Ndio. Ndio. Vitabu vya Ibrahim na Musa na wengineo. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Mimi nimesimama hapa nikauliza swali nikasema, Waislamu wamesema kwamba Nuhu alikuwa Muislamu, Ibrahim alikuwa Muislamu. Nikauliza swali, kama Nuhu alikuwa Muislamu, je, kitabu chake kinaitwaje au kilikuwa kinaitwaje? Alafu nikasema Ibrahim kama alikuwa Muislamu, kitabu cha Ibrahim
Dada yetu amerudi tena. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wanafunzi kawaida wanakuwa tofauti, na pia mwalimu kama mwalimu napata nafasi ya kuelewesha mara pili, na mimi nijifunze pia kutoka kwa mwanafunzi na uwezo wake wa kunielewa haraka. Dadangu, kuna kitu kimoja nimekizungumza chepesi sana, na pia katika Kiswahili nilichotumia kila kitu nilichohitaji nimekidhihirisha. Nilikwambia hawa manabii wengine vitabu vyao havikuwa rasmi kwa ajili ya umma, ulikuwa mwongozo wao kwa ajili ya wafuasi wao, vikiitwa kwa majina yao. Kama ungenielewa usingepata tabu. Lakini uzuri wa bahati, pamoja haukutaka kudhihirisha kuwa unaelewa, matamko yalikuja kudhihirisha kuelewa kwako katika kile nilichokizungumza. Ukarudia 87:18, Mwenyezi Mungu anasema haya mnayoambiwa katika Qur'ani yamo katika vitabu vya manabii waliotangulia, vitabu vya Ibrahim na Musa na wengineo. Akili yako na akili zangu zinakubali. Ibrahim tunamjua, Musa tunamjua, wengineo kina nani? Ndio hao ambao hakukuwa na ulazima wa kutaja majina yao, lakini katika wengineo na manabii kuna Nuhu, kuna nani na nani waliokuwa ukiwahitaji. Kwa hivyo unaposikia vitabu vya manabii nikwambia vimeitwa kwa majina yao, mimi nafungamanishwa na maelezo ya vitabu. Hebu nisomee 13:21 Nyakati wa Pili,
13:21 Nyakati ya Pili nasema,
alafu uje wewe unisaidie katika hili.
ila Abiya akapata nguvu, akaoa wake 14, akazaa wana 22 na binti 16.
Abiya akapata nguvu, akaoa wake 14, akazaa wana 22 na binti 16.
Na mambo ya Abiya yaliyosalia
Mambo yote ya Abiya yaliyosalia na njia zake ya Abiya na maneno yake ya Abiya.
na njia zake na maneno yake yameandikwa katika kitabu cha maelezo ya nabii
Tena soma mbili, soma.
22 nasema, na mambo ya Abiya yaliyosalia na njia zake na maneno yake yameandikwa katika kitabu cha maelezo ya nabii Ido.
Naam. Ehe. Ndio. Njia zake, maneno yake. Unaona kuna kitabu kinaitwa kitabu cha Nabii Ido. Ukisikia kitabu cha Nabii Ido, wewe usije tena ukauliza hapa kitabu cha Nabii Ido kinaitwaje? Utaambiwa kinaitwa kitabu cha Nabii Ido. Kwa kitabu cha Nuhu kinaitwa kitabu cha Nabii Nuhu. Kitabu cha Ibrahim kinaitwa kitabu cha Nabii Ibrahim. Lakini vile vitabu muongozo maalum kwa umma vimepewa majina maalum: Torati, Zaburi, Injili na Qur'an. Wewe usichoelewa kitu gani? Kwa hiyo shida yetu hapa, hawa manabii walikuwa dini gani? Mwalimu wako mwenyekiti sasa anafafanua swali lako, anasema Torati sio ya Waislamu, ya kina nani sasa? Anasema Injili sio ya Waislamu, ya kina nani sasa? Zaburi sio ya Waislamu, ya kina nani sasa? Ndio maana mmepewa dakika 20 nzima mdhihirishi au kina Daudi walikuwa dini gani? Hatujaona aya hata moja inayosema Daudi alikuwa Mkristo. Hatujaona aya hata moja inayosema Musa alikuwa Mkristo. Mwisho Damian akaja pale akamaliza dini kubwa tatu: Uislamu, Ukristo na Uyahudi. Manabii wa Kiyahudi ni kuanzia Yakobo mpaka Yohana, hao waliongozwa na Roho wa Kristo. Haya manabii wa wenye Ukristo wako wapi? Kama Yakobo mpaka Yohana walikuwa manabii wa Kiyahudi, na Damian katamka hapo, sisi tulikuwa tunamsikiliza. Anasema dini kubwa tatu, manabii wa Kiyahudi ni Yakobo mpaka Yohana, waliongozwa na Roho wa Kristo. Tunataka manabii waliokuwa wa Kristo, hao ni Wayahudi, na umesema dini ziko tatu, Uyahudi, Uislamu na Ukristo. Hao ni manabii kutoka katika dini ya Kiyahudi. Tunataka manabii wa Kikristo wako wapi? Hauwezi kupata, kwa sababu Wakristo wote duniani wanaamini Ukristo ameuanzisha Yesu, na wanaitwa Wakristo kwa sababu ni wafuasi wa Kristo, wamesema pale. Sasa kama Ukristo ameuanzisha Yesu, maana yake Ukristo ulikuwepo baada ya Yesu kuwepo. Kabla ya Yesu kuwepo hakuwepo wa kuuanzisha Ukristo. Musa aliishi miaka mingi kabla ya Yesu, utamtia vipi katika Ukristo? Utamtafutia nafasi gani mpaka Musa uje umtangaze Mkristo? Kwa hivyo kimsingi manabii walikuwa hivyo. Na katika swala la Pasaka tunalolizungumza, tumeona katika Torati Musa na wana wa Israeli waliambiwa washerekee Pasaka. Wewe unapokuja kusema Pasaka ndio kondoo wako, ndio Yesu, basi uje na andiko. Yesu anasema kwamba subirini mimi nitakufa, nikishauawa pale msalabani, basi mtakula mwili wangu, mtakunywa damu yangu, hiyo ndio Pasaka yenu, acheni ile ya kina Musa. Lakini maneno yako tu mdomoni, ndugu yangu, hivi wewe na Biblia nani mwenye maarifa zaidi? Kwa tunataka hapo ushahidi, ndio maana tunazungumza ushahidi. Kwa ninachosema kwamba juu ya manabii hakuna nabii hata mmoja anayetoka nje ya Uislamu. Manabii wote walikuwa Waislamu
Mada yetu sisi leo tunashukuru sana. Shafi ametumia dakika 20 zimeonyesha ushindi wa ajabu. Hakumgusa Mkristo, hakumgusa mtu yoyote. Alitoa aya katika Qurani tu zikitaja Musa Muislam, Daudi Muislam, nani Muislam. Na huo ndio ushindi wa leo. Asalamu alaykum.
Salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nashukuru mwalimu kwa kuweza kujibu swali kwa ufasaha kabisa kwa moja.
Bwana.
Waislamu takbir. Unajua mwenyekiti, wanafurahi.
Ndio bwana.
Unajua ndio maana tunaambia mkutano wetu sisi ni wa amani.
Wamefurahi.
Yaani tunakwenda na furaha tu.
Ni kweli.
Tatizo lako unalijua.
Wamefurahi sana. Sawa sawa. Wewe unajua, asante sana.
Anatumia dakika zako.
Nyinyi mna mafuta mengi Waislamu, hela mnazo, sisi hatuna. Haya haya. Wapenda tumsifu Yesu Kristo. Wale wanafunzi wa darasa maalum. Haya. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu, ni kipindi kingine cha neema ya kipekee. Kama wengine wanaanza kuondoka.
Vile vinapatikana. Mwenyekiti mwenza, unajua tupo katika hali ya mkutano wetu na kudhihirisha kwamba sisi ni watu wa amani na vile vile ni watu ambao tunajali sana swala zima la ustaarabu. Kimsingi ni kwamba tupo katika uwanja wa kwenu ambao kisheria ni uwanja wa kwenu, lakini tunataka tujaribu kudhihirisha kwa yule ambaye alikuwa anafikiria mabaya juu ya mkutano huu, tusimpe neno la kusema kwamba ilifikia pahala japokuwa walifanya mkutano wao, lakini wakaja wakafanya mpaka kiza kimeingia. Hebu tutengeneze mazingira katika siku ya leo. Mithali ilikuwa mwisho saa 12, sasa hivi tuko katika saa 12 takriban na dakika 10. Tufanye kwamba kwa leo, kwa sababu tulichelewa kuanza, tuchukulie kwamba mkutano wetu katika siku ya leo tuakhirishe, ili kesho Mwenyezi Mungu akijalia, na imani inshallah mvua haitakuwepo, inshallah tutaomba Mwenyezi Mungu aweze kujalia hivyo. Tuanze mkutano wetu saa 9 kamili mpaka saa 12. Kikubwa ni kuweza kuchagua mada kutoka upande wa kwenu, la kama kuna aina nyingine ya fikra basi pia naikaribisha katika upande wenu, lakini mimi fikra yangu ni kwamba kwa kuwa sasa ni saa 12 tusiwatafutie sababu wakapata la kusema, hiyo imetosha katika siku ya leo.
Asante mwenyekiti kwa hekima yako. Nafikiri kila mmoja amesikia, na hao waliofika leo wanakwenda kupeleka ujumbe kwa wengine. Kwa maana nyingine, kama alivyosema mwenyekiti kwamba tunaendelea na tuna nafasi moja nzuri tu kwamba tunaweza tukaendelea kubaki hapa sasa tena hata mpaka mwisho wa mwezi, tutakuwepo hapa hapa kama ikiwezekana. Unaona bwana. Kwa hiyo hiyo kama alivyokuwa anazungumza mwenyekiti mwenza pale. Pia huku kuna DVD inayoonyesha huwa Kristo tunaichagua majini, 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 yale majini dini gani yanasali wapi? Kanisani, msikitini? Hiyo ndio mada ya kesho. Mwenyekiti mwenza, fanya dua baba.
Kwanza nashukuru sana, na hiyo mada ndio tulikuwa tunaisubiria sana. Mithali umeweza kuizungumza kuitaja, basi hiyo mada kiboko. Naomba kila Muislamu ahakikishe kwamba kesho Mungu akijalia saa 9 kamili anakuwepo hapa katika uwanja huu, na anakuja na mtu mmoja au wawili ambao katika siku ya leo hawajakuwa wenye kufika katika viwanja hivi. Pia na katika ombi hilo naomba na Wakristo pia tujaze uwanja, hata mwalimu anapotoa vitu vya nguvu kabisa watu mpate kufurahika na faida iweze kupatikana. Alafu mwalimu, mpango wa kusema na Waislamu tunachinja chinjana, hayo mambo mimi siyataki. Muislamu tunachinja kuku na mbuzi. Huo mpango wa kuchinja watu huo ni uongo uongo. Inshallah naomba moja kwa moja Ustadh Zuberi utufungie muhadhara wetu kwa sababu ya dua. Wewe utaanza kuchinja watu hapa, utajua umekaa na machinja chinja. Haya basi.
Naam, Yesu mwenyewe kachinjwa, eti watu kuchinjwa imekuwa ni ajabu. Bismillahirrahmanirrahim.
Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Ee Mwenyezi Mungu, tunakuomba utuonyeshe haki kuwa ni haki na utupe imani ya kuifuata.
Amin.
Na utuonyeshe ubatili kuwa huu ni ubatili na utupe imani ya kuachana na ubatili huo.
Amin.
Hakika wewe ni muweza juu ya kila jambo.
Amin.
Ya Rabbi, tunakuomba uturejeshe majumbani kwetu kwa usalama.
Amin.
Na utulaze kwa ulinzi wako.
Amin.
Hakika wewe ndio mwenye ulinzi wenye nguvu.
Amin.
Ya Rabbi, wewe ni muweza juu ya kila jambo.
Amin.
Ya Rabbi, tuendelezee amani na usalama mpaka mwisho wa mkutano wetu ya Rabbil Alamina.
Amin.
Wale maadui waweke mbali ya Rabbil Alamina.
Amin.
Tukinge na vitimbi vya ibilisi ya Rabbil Alamina.
Amin.
Hakika wewe ni muweza juu ya kila jambo.
Amin.
Wewe ni muweza juu ya kila jambo.
Amin.
Yote unayaweza ya Rabbil Alamina.
Amin.
Tunakuomba wewe kwa kuwa wewe ndio wa kuomba Ilahi Karima.
Amin.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi Rabbil Alamin.
Haya, wale wanaotaka DVD mpya waje wanione hapa.
Kwanza tunapenda kutangaza kwamba DVD zile za somo la jana ambayo leo tumemalizia maswali zipo nyuma huku barabarani na zingine zile kule kwenye shule pale, na pia kuna vitabu pale, kimoja kinasema je, kati ya Bwana Yesu na Muhammad nani, kusema Mtume Paulo na Mtume Muhammad, nani aliyepanda magugu katika shamba la Bwana Yesu? Kingine kinasema je, nyama ya nguruwe ni halali kuliwa? Je, Mkristo anaruhusiwa kuchinja wanyama na Muislamu ale? Kingine sura za Qur'ani kwa lugha ya Kiswahili. Alafu kingine historia ya Mtume Muhammad na utume wake. Kingine ijue dini, hii ndio somo la kesho. Kingine nini maana ya kafiri na kafiri ni nani kati ya Waislamu na Wakristo? Utavikuta kule na CD ya kwaya pamoja na DVD zile za mdahalo ile ya kongamano la mwaka jana. La mwisho, bahasha, wale ambao hawajapata bahasha, kama wewe tayari hapo Mungu amekugusa, basi naomba uturudishie baada ya kufunga, njoo tuletee hapa ili tuweze kuzipokea. Na wale ambao hawajapata wako wapi? Wale ambao bahasha bado zipo, yule ambaye hajapata basi anaweza kaja akaona tusimameni pale ili waweze kupokea bahasha.
Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu.
Na'budu wa iyyaka nasta'in. Allahumma.